Hivi kweli mwanangu kabisa wewe una akili kweli wewe, eh? Hivi inakujaje unamwacha mama yako na njaa? Kwani wewe unalala na mwanamke una raha gani mama yako na njaa?
Mama bwana, kile ni tabia gani unaingiaje ndani bila hodi bwana?
Ulitaka nifanyaje? Na wewe hujaniachia hata shilingi 10. Eh? Unajua kabisa njaa haina ubamsa. Wewe unaniachaje mama yako na njaa?
Mama bwana, hebu badilika bwana, badilika bwana. Mimi
Nibadilike na nini wewe? Nife na njaa. Wewe una enjoy na mwanamke hapa kitandani, ufe nife na njaa mimi?
lakini mama kumbuka mimi sasa hivi niko nyumbani sina kazi yoyote, nimetulia nyumbani sasa hivi sina kazi, unataka hela tena ninatoa wapi?
Baby.
Biashara kuniambia tu sijui sina kazi sijui nini. Ungekuwa huna kazi usingeingiza mwanamke ndani ukalala naye. Hiyo nguvu umeipata hapo ukiwa una hela.
Ah, mama lakini hiyo sio vizuri, yani sio tabia nzuri, basi tu. Shika.
Hapa sawa. Hapa hapo asante mwanangu. Hapa ndo raha ya kuzaa.
Sawa mama.
Faida ya kuzaa ndo hii. Asante sana mwanangu.
Sawa mama.
Ah bwana. Unapika nini?
Hapa nachukua tembere fungu moja na njegere za 500.
Yaani wewe mama wanachekesha. Yaani hela yote upige tembele na njegere.
Kwa hela hii nipike kuku. Hela hii nipike kuku. Mchele wenyewe tu kwanza kilo 4,000. Eh? Ah, inabaki shilingi ngapi hapa? Eh?
Ah basi, nenda.
Haya, asanteni kwa elimu.
Baby. Wewe na baby.
Baby, sijisikie vibaya sawa.
Wewe unasema mambo mengine mapema na wewe.
Huyo mama yangu bwana, mimi namjua akikosa hela huwa anachanganyikiwa gana kwa moto hivi yani.
Najua sema nini? Sema kwa vile mama mkwe siwezi ongea sana.
Mama.
Mnaondoka jamani mama. Karibu sana mama.
Aya mama, asante.
Sasa mama, ungenali tu ungekamalizia tu kale kalobaki kale.
Ile 10,000.
Angeimalizia tu.
Mama bwana.
Ungeimalizia tu mama.
Aya mama.
Maana si unajua tena ana shida huyu.
Mpe tu, hana shida.
Sinamuona tu mzungu huyu. Asante sana mama. Ubarikiwe kwa kweli.
Mama kwa hela.
Aya mama, asante mama.
Wewe unakuja kila siku.
Sawa mamangu, nitakuja.
Mama huyu wa weekend kwa weekend. Anabana na shughuli zake.
Kazi.
Kazi.
Haya mama, karibu.
Okay, twende basi.
Aya mama, asante.
Nakupenda sana.
Aya mama.
Ah, twende. Baadaye mama.
Haya.
Bibi mama koko.
Achana naye.
Mama. Hey. Umeona? Yaani hii ndio inavyotakiwa wanawake, ila sasa shida ni moja. Kama mwanamke kenyewe kagumu kama mwili wake, kagumu kaela.
Ah, yule mgumu kweli kweli. Unajua kwa nini? Mimi nishachungulia kwenye pochi yake nikaona kuna hela. Sasa kila nikimwambia bibi bwana nisaidie hata 20 hapo 10. Mimi naanza kwetu sababu hela zina kazi, si zina nini zina yani
Asema. Yaani hapa nilipomuomba 10,000 tu nimeona kabisa kamefanya sura hivi. Nikasema hata ukifanya sura hivi utaitoa.
Hela tumempatia. Mimi nimeona tu mgumu mgumu ndio maana nikakutumia message, mamangu njoo komando na staili zako zile, ukaingia pale.
Hivi sasa kwanza nilipoingia kwanza nikaona kameshtuka na kwambia nikasema leo umeshtuka hela unatoa.
Ila umeua.
Hivi kweli wewe kweli nikupangie chumba mwanangu. Sawa, nimekununulia kila kitu ndani. Wakija wana relax tu, walale bure.
Hapo sitoi chochote. Inawezekana wapi bwana?
Mjini hapa babu, kila mtu yani unaambia hivi, ukitoka kijijini njoo na akili zako.
Ah, fanya mchakato hapo.
Nini?
Pasu kwa pasu 15 15 thelathini.
Wewe unauma kweli yani. Hizi 30,000 tu.
Kivipi? Sasa unanipaje vipi sasa bibi mkubwa nani?
Sasa nakupaje sasa? Angetoa 50,000 hapa, sawa? Ningekupa 20,000, mimi ningebaki na 30,000. Sasa wewe unamleta mwanamke ambaye ana hela. Na nishakwambia lete wanawake wenye hela. Angetoa 50,000, mimi ningekupa 20,000, ningebaki na 30,000. Haya nakupaje hii hela?
Ah, lakini bibi mkubwa hapo bwana, yani hapo kama gumashi unazogoa kwa sababu gani unajua?
Ah, sio nazogoa bwana.
Mimi ndo mtendaji mkuu, bibi mkubwa nitakiwa mimi ndo nikukatie ganji. Alafu yani wewe 50,000 kwa 20,000, haya hapo 30,000 hapo. Nije hata 10 basi kicha tu.
Haitoshi. Hii ni ya kwangu peke yangu. Sawa? Hii haitoshi.
Yaani bibi mkubwa kwa nakula kwako ndo unaona kama unazingua. Yani mimi hata sikuelewi yani.
Sikiliza, nenda kalete demu mwenye hela.
Ah, demu mwenyewe wapi bwana, mimi nakuwa najitoa sana afu wewe bi mkubwa uzingatie wala nini.
Si umenielewa? Ah, kwa hiyo mimi mjinga nilokuja kwa kuingia ndani kwenda kuongea. Mimi naona nikafanya kazi kubwa.
Sawa.
Wewe si umeleta tu aloongea nani akapewa?
Sawa.
Sasa mimi si nimemleta chuma kile pale.
Huyo utakayemleta akikupa akitoa 50,000, mimi nakupa 20 nabaki na 30,000. Sasa unaleta mwanamke ambaye hana hela bwana, anakuja shuka, unajua nimenunua shilingi ngapi zile? Kitanda unajua nimenunua shilingi ngapi? Chumba sasa hivi nalipa shilingi ngapi unajua? Alafu kina tiles kila kitu kipo. We, usinitibue ujue. Wewe unaniletea wanawake ambao hawana hata hela bwana.
Ila bi mkubwa unazingua bwana, kwa sababu mimi kila demu unakuja hela unazuia, hela unazuia, unakuwa unazuia hela.
Ona, sikia sasa.
Ah.
Kabadilisha nguo nenda kalete demu mwingine.
Ah, unazingua.
Mbona anachelewa?
Nyumbani kwetu.
Jamani, karibuni.
Asante mama, asante.
Karibuni sana.
Asante mama. Haya. Karibu.
Habari.
Mama.
Salamu.
Ah, wewe mama yangu msalimie.
Ah, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu. Hapo nilishikwa na kutoa kidogo.
Asante, asante.
Asante mama.
Karibu, njoo ukae mamangu. Karibu.
Haya, kaa hapo.
Asante sana.
Kaa hapo.
Karibuni sana. Karibu mama. Karibu.
Asante mama.
Karibu sana. Jisikie huko nyumbani. Hapa ni kwenu.
Ndio.
Sawa eh? Yaani kama unapokuaga nyumbani kwenu na hapa basi ujisikie hivyo hivyo, usiwe mnyonge.
Sawa sawa. Sawa mama.
Karibu sana.
Asante sana.
Mama, sasa ulikuwa unaniambia oh sijui nini na nini na nini.
Eh.
Nimeamua nikuletee mkwe. Mimi sasa hivi umri umeenda.
Mm.
Nimeamua kuoa kabisa, niwe na mke wangu, tuishi maisha ya upendo, ya ndoa, ya amani na furaha, tupate watoto.
Mhm. Eh?
Mamangu wewe upate wajukuu zako.
Kweli kabisa mwanangu.
Kwa hiyo nimehangaika hapa na pale, nikapata mchumba, ndo nataka nimuoe awe mama mtoto wangu.
Hey. Eh.
Ndo huyo hapa nimekuletea, anaitwa Dati.
Mwanangu. Yaani nashukuru sana mwanangu, yaani stage uliofikia kweli umekuwa. Kwa umri huu nilionao inatakiwa niwe na jukuu hata watano sita na kitukuu juu. Sawa?
Kabisa.
Nashukuru sana mwanangu ulivyoelimika sasa hivi umekuwa mkubwa, umekuwa. Mama, yani nitafurahi sana pale nitakapoitwa bibi. Nashikwa mkono na mjukuu wangu tunaenda naye gengeni hivi. Bibi, unajisikiaje?
Usijali mama.
Unajisikia raha, unakuwa na amani.
Usijali.
Sawa mwanangu?
Sawa sawa.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Hapa bwana, changamoto za mke na mume inabidi mkabiliane nazo nyinyi wote.
Kweli kweli.
Sawa eh? Mpendane kwenye shida na raha, hasa hasa kwenye shida inabidi mpendane sana.
Hamna shida.
Mshikamane. Nikawa najiuliza mwanangu aliniambia naenda kuniletea mchumba jamani, eh? Mbona afiki toka asubuhi hata chai hatujanywa. Hata chai hatujanywa eh?
Hatujala toka jana.
Akasema mke wangu akija tu mama tutakula. Nikamwambia hamna shida baba, nakusubirieni. Nikasema afadhali mlivyofika kwa kweli. Yaani hapa tumbo linaunguruma, linafanya mururu.
Hatari.
Bora hata mlivyokuja. Hata jiko litafanyaje? Litawaka.
Tutapika.
Mpaka atatoka pale jikoni. Maana paka kakaa jikoni si eti?
Hatujala toka jana hapa. Ndio hivyo kama mama alivyokuambia, maisha ni kusaidiana. Kama una 10,000 20 unampa mama hapo, maisha yanaenda. Basi mama, mimi ngoja nikachaji simu ndani, uongee na mkweo.
Ndio, Aya, hamna shida. Hata ni hapa nimepata shoga yangu. Hapa nina furaha.
Dati, ongea ongea bwana mamangu, hana
Hapa nina furaha.
Usijali, usijali, usijali.
tatizo. Mimi naenda kuchaji simu.
Hamna noma.
Haya.
Mama, jisikia huko nyumbani kwa kweli.
Hamna shida mama.
Yaani hapa ni nyumbani kwenu, yaani ukitoa 10,000, 20,000 ukanipa, mimi mamako kanunulie kitenge mie. He? He? Mama yangu we. Ha? We mama, sigara tena. Eh?
Mbona vitu vya kawaida bi mkubwa vipi?
Kawaida kwako nimekuvumilia nilivyoona umechora hii mitutu mitutu, sijui toto, sijui matatu, sijui inaitwa sijui. Nikavumilia, nikajua tu ni maisha ya ulimwengu yalikunali huko. Na mikofia nimekuvumilia. Sigara tena.
Bi mkubwa vipi bwana?
We, usiniite mimi bi mkubwa, mimi sio bi mkubwa wako, umesikia?
Au sio?
Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Nimekuvumilia tu toka umekuja, nilikuwa nakuangalia tu naona ndio chaguo la mwanangu. Na sigara. Mwanangu avuti sigara kuja kunivutia sigara. Naomba utoke.
Bi mkubwa, mimi nimependana na mwanaume sasa.
Wewe mwanangu hawezi kupenda mtu ambaye anavuta sigara, naomba utoke. Ni anaongea mara we shu. Toka, toka, nyanyuka. Toka. Nyanyuka nikutoe.
Bi mkubwa naondoka bana.
Nenda, toka.
Sasa uniache ninaondoka kistaarabu babu.
Nenda ndio, kistaarabu nini? Toka hapa. Mwanamke unavuta sigara, wanaume wanavuta nao uvute sigara.
Wewe mkubwa vipi, mbona kama una bra bra sana wewe?
Sio na bla, mtu mwenyewe huna hata hela kwanza. Toka nimeanza kuongea hata 100 huna. Toka, sitaki mwanamke maskini kwangu.
Fresh, mimi acha nijikatae fresh.
Jikatae, jikatae, jikatae ndo nini? Ukijikataa mimi nakushona mshenzi wewe. Mtu huna hata hela. Toka nimeanza kuongea hapa nimejinonozoa eh. Lakini wengine wakijenga tu hapa kidogo tu washanikatia hela. Huyu masikini, mimi nishamwambia mwanangu, sitaki mtoto mwanamke masikini, ananiletea mwanamke masikini wa nini hapa? Ananikausha kote na sigara juu. Amejichola chola minamba namba na masigara juu.
Mama.
Eh. Eh, bwana wewe, sikia nikwambie.
Nini tena?
Nimemtimua mwanamke.
Unasemaje?
Anavuta sigara. Eh?
Mama unanichanganya. Yuko wapi kwanza?
Sio, usiniambie yuko wapi. Nimemfukuza kwa sababu anavuta sigara. Haya. Kama anavuta sigara, sasa atakuja kutubangisha humu ndani na mabangi.
Ah. Mama, wewe uliniambia mimi nitafute mwanamke mwenye hela.
Toka nimeanza kuongea, nimejinonozoa, njaa inaniuma eh. Nimeongea hata huyo hata shilingi 10, hana hata hela. Nilikwambia tafuta mwanamke kwa mwenye hela.
Sasa sikiliza mama, umekosea, yule ndo ana hela kishenzi. Yaani umeshindwa jinsi ya kumuingia, ungeniambia mimi nikupe kodi zake jinsi ya kumuomba hela au umuomba vibaya.
Iko wapi? Sasa mbona hajatoa hela? Toka nimeanza kuongea.
Sasa sikiliza sasa nikwambie, mwanamke alinunulia kiwanja wiki iliyopita na akasema wiki ijayo tunaenda kujengewa tuhame kwenye nyumba za kupanga, ndo huyo sasa.
Ah, we, unasemaje?
Ndo huyo nakwambiaje, ndo wiki ijayo ilibidi tukajenge nyumba.
Subiri, subiri nikwambie.
Kaniambia nitambulishe kwanza kwenu, alafu nikakujengee. Huyo ndo kanunulia kiwanja.
Alafu sikia kwambia unaongeaga ukweli unaofanana na uongo kidogo. Naomba uniambie kweli. Ndio huyo.
Huyo ana hela, ana hela kishenzi, ndio maana nakwambia umemkosea tu jinsi gani ya kumuomba zile hela.
Mungu wangu. Sasa haya tunafanyaje? Tunafanyaje?
Ndio nakuuliza wewe tufanyaje sasa?
Tumfuate basi tukamwombe msamaha huku.
Kaenda wapi? Huku twende, twende.
Eh.
Huyu hapa. Ah, fadhali tumekuona, tumekutafuta, tumekimbia kote tunakukosa.
Tumehangaika.
Eh.
Navutaga mimi kitambo navuta toka niko mdogo navuta. Niko darasa la hii navuta.
La pili kitambo.
Eh.
Oya bi mkubwa.
Eh. Eh.
Unanipigia makelele, mimi na simu zangu za kutosha mwanangu. Hapa nina simu zangu kibao, yani naombeni tu mniache yani. Oya, mchukue bi mkubwa wako muondoke mwanangu.
Ah, bwana tumehangaika, tumetoka mbali tunakutafuta wewe, tuje tuongee mambo haya yaishe, si ndio mama?
Eh. Eh, eh, aishe.
Babu, babu, babu.
Mimi sipomuona nitamuoa nani?
Yaani hakuna kumuoa zaidi ya huyu.
Kwa kitu gani ambacho sitoelewa babu, uelewi? Tembea.
Ah, wewe kuhusu nyamaza hapo. Mimi naongea na mke wangu hapa, mke mtarajiwa.
Huyu naye katoka wapi?
Babu, mke wako nani?
Nataka kumuoa. Tunaoana.
Sikiliza, wewe ushazingua babu. Mimi nimeamua kurudiana na ex wangu. Sijui unanielewa.
Ah.
Ah, huyu mweusi hivi.
Sawa. Oya, chape, oya mchukue bi mkubwa wako niondoke.
Huyu mweusi sana huyu.
Mama umeharibu. Ungemaliza kwanza ule mjengo hapo ndo tuachane.
Tusamee, tunaomba.
Au sio?
Eh.
Tunaachana mjengo hujaisha.
Oya, mchukue bi mkubwa wako muondoke.
Bwana
Mama
Oya, babi mkubwa usinishike ujue. Oya, bi mkubwa usinishike
haya.